Mke wangu,
Be,
njoo mara moja. Mi kuna wazo nimelipata.
Wazo gani hilo mume wangu?
Naona tumekaa kwa muda mrefu sana na tujapata mtoto, lakini nilienda kwa mzee Juma na ameniambia kuna ndugu yake mganga, kanielekeza, tumeenda hadi hapo, nimeshapajua. Kwa hiyo tunaweza tukaenda.
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Haina haja ya kuchelewa, inabidi twende. Unajua tumehangaika sana na tujaweza kupata mtoto.
Sawa basi, ondoka.
Mwenzako nishachoka.
Sina hata kuendelea na safari.
Sina hata hamu kuendelea na safari yenyewe.
Haina budi. Kwa kuwa tuna shida, tuendelee na safari tu.
Karibuni, karibuni sana. Nimewaona muda mrefu mkiwa mnakuja huku. Nadhani shida yenu naifahamu bila shaka. Najua nyinyi mna shida ya mtoto, na nimepata ujumbe kutoka kwa mlienda kumuomba. Ameniambia niwasaidie, mnahitaji mtoto. Sasa niondole hofu hapa, mtoto mnapata, ila mkubaliane na masharti nitakaowapa. Sharti la kwanza, mtoto inatakiwa avae nguo nyekundu tu au nyeusi basi, asivae nguo zaidi ya hapo nyingine rangi yoyote. Na kingine, ikumbukeni kila ifikapo tarehe 8 ya mwezi mmoja, kila mwezi mmoja na tarehe 8 moja. Kwa hiyo ikumbukeni sana hiyo siku, na inabidi muniletee kitambaa chekundu kila tarehe 8, la sivyo damu zitamwagika. Ni hayo, sina mengi. Zingatieni sana masharti yangu, msije mkapata madhara. Kwa hiyo hata hivyo mnaweza mkaenda,